Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, ikiwa leo ndio siku maalum kabisa ambayo tulikuwa tukisubiria katika siku ambayo iliyokuwa bora, baada sasa kile ambacho kimefanywa na wenyeji Swiratwa Mustaqima, na ikiwa leo ndio katika siku wanaadhimisha 20. Mimi niko hapa na nipo na Shehe mkuu, na kama mnavyoona keki hapa tumeletewa keki. Keki nasemaje? Swiratwa. Yes, kama unavyotazama Swiratwa Almadrasatu Swiratwa Mustaqima tarehe 5 mwezi wa 10 24 mfunguo 7 huo, ambako moja kwa moja keki ukitazama Maulidi Mubarak. Tuko na mudiru. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jasho linatoka.
Alhamdulillah, mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sawa sawa. Ikiwa leo tena ni kuadhimisha katika madrasa, tunasema kuanzia pale ilipoanza, ikiwa maeneo haya miaka 20. Unazungumziaje miaka 20, lakini pia ndani yake changamoto, faida, lakini pia leo hii tunaiona keki hapa?
Alhamdulillah, kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai wake kutoka tangu tulipoanza safari hii hadi hii leo. Alhamdulillah, sasa ni miaka 20 imetimia tangia tuifindue madrasa yetu hii Siratal Mustaqima. Kwa hakika tuna furaha kubwa sana sana kabisa kujiona na sisi tumeingia kwenye miaka 20 tukiwa hai sote kwa pamoja. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hakika tumepitia mengi, changamoto zipo, lakini pamoja na changamoto hizo tulipambana kwa juhudi zetu, kwa maarifa yetu na kumwomba Mwenyezi Mungu, basi ametujalia sasa tuko hapa. Alhamdulillah.
Umesema changamoto nyingi ambazo mmepitia, labda katika miaka ile ambayo imeanza nayo mpaka kutimia miaka 20, wanafunzi idadi na wale ambao waliokuwepo bado wapo au kuna wengine ambao walishakuwa wametoka katika eneo hili?
Wanafunzi wengine wapo, wengine wametoka kwa sababu moja ama nyingine, lakini alhamdulillah madrasa ni madrasa ya Qur'ani, kwa maana inasomeshwa Qur'ani, sio tu dufu. Dufu ni burudani ya baada ya kupata hayo yaliyotakiwa muhimu ndani ya madrasa ambayo ni Qur'ani, siratu nabawia, fiqhi wa kadhalika, mengine yote yaliyoko katika dini.
Sheikh Omari, katika vitu ambavyo unavifuatilia katika grupu, naona unasema magrupu unajifunza mengi. Hii kauli imekaaje mwalimu?
Iache ibakie kwamba najifunza mengi sana kupitia magrupu. Acha yani ibakie na hilo, najifunza mengi kupitia yale magrupu. Iko siku nitahitimisha yale ambayo nilikuwa najifunza na nitasema, na nitakapomaliza kusema ndio itakuwa mwisho wa kuwemo katika yale magrupu inshallah.
Sawa sawa. Sawa, leo tumefanya kasida hapa yenye ujumbe kabisa, hasa kuishi vizuri na wanadamu, tusiishi kinafiki. Ujumbe unadhani ulitengenezwa kwa maudhui gani kupitia Madrasa Mustaqima? Maana tujazoea kuona katika muonendo kama huu.
Kweli kweli tumeamua kutaka kuwabainisha wanafiki. Huu ni usiku wa kuwabainisha wanafiki. Naam, na kwa kuwa ni usiku wa kuwabainisha wanafiki, basi tumetunga mashairi ambayo yataenda kuwabainisha. Kwa hiyo mmoja ama mwingine atajijua kama hapa naguswa mimi, kama unaguswa wewe kulingana na tuliyozungumza, manake wewe ni mnafiki. Badili mwenendo, rudi katika mstari sahihi. Naam.
Nini ambacho unatuambia sasa msimu huu ambao umeisha sasa tunaelekea msimu ujao? Nafikiri kila kinapoisha jambo basi jambo linaandaliwa.
Burudani zitaendelea kupatikana tena, burudani za katika hali ya utulivu. Burudani za katika hali ya utulivu, nasisitiza burudani za katika hali ya utulivu, sio ile nginjanginja, ni burudani katika hali ya utulivu. Wajipange, tukimaliza kituo hiki inshallah tunajiandaa kwenda Dar es Salaam. Atakaye kuweko mbele yetu tutakwenda kupambana naye katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa mwalimu, swali langu la kizushi kwako mwalimu wangu, tunaacha lini kumpa nafasi kijana katika nafasi yetu hii ya adabu?
Kijana bwana, tunao uwezo wa kumpa nafasi, lakini kwanza lazima tuzienzi hizi harakati kwenye njia hizi ambazo tunazitaka sisi. Tukiwaweka vijana, bila shaka watakwenda kule ambapo sisi hatutaki. Kwa hiyo wacha kwanza tuziwazoeshe hizi njia, zikishawaingia akilini mwao tutawapa inshallah washike hizi nafasi.
Sawa, keki tunakulaje mwalimu?
Keki italiwa na wana madrasa Siratal Mustaqima kusherehekea maadhimisho ya miaka 20 ya Siratal Mustaqima. Alhamdulillah.
Sawa, tumalizie kwa neno hili. Unazungumziaje undugu wenu wewe na Takrima?
Ni wakupigiwa mfano sana.
Najivunia sana kuona ndugu zangu Takrima, nisiwe mnafiki. Najivunia sana kuona ndugu zangu Takrima. Ni muungano wa kupigiwa mfano. Walio wengi waje wajifunze katika madrasa hizi mbili, wapi tunapita, njia gani tunatumia mpaka leo hii tukizungumza tuna miaka takriban 14 15 ya muungano huu. Alhamdulillah, na hatutegemei kuuvunja muungano, si kwa upande wa Takrima wala kwa upande wa Swiratwa. Hatuna mategemeo ya kuvunja muungano. Inshallah itakuwa ni muungano uliofungwa daima dawama inshallah. Vizazi na vizazi vitakavyokuja vitaulinda huu muungano inshallah.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nilikuwa nikizungumza na Sheikh Omar Chura, ni mudiru kupitia Swiratwa Mustaqima. Keki yetu hii tunaenda kuila, tutakuwa mwanzo mwisho, twende tuifuatilie keki ulaji wake. Nyuma ya kamera ni ndugu yangu Khatibu kutokea Takrima, naye ndio ambaye anatusababisha kuona kile ambacho kilichokuwa bora. Tunaenda kukata keki. Sheikh, tunaenda kukata keki.
Tabani kabisa tunakwenda kukata keki.
Tunakula wote hapa.
Naam, naam.
Basi inshallah waje tu wanafunzi.
Hamna shaka watakuja.
Sawa. Naam, ikiwa ni maazimisho ya yale ambayo yaliyofanyika katika miaka yote miaka 20, keki inaenda kukatwa na wanaswiratwa wenyewe. Makakazi wako hapa, madadazi wako hapa, waswiratwa Mustaqima. Bana, tunakata keki yetu, si ndio? Hii bana. Tunakata keki yetu kama mnavyoona keki inasomeka vipi hapa? Maazimisho ya miaka 20 ya Swiratwa Mustaqima. Sawa, sisi tunatakiwa kuongozwa, si ndio? Dada yetu yupo. Bana, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tunakata keki ambayo ya chuoni kwetu. Ehe, tunaitaje sasa? Tunaimbaje sasa? Hatuwezi hivyo, si Waislamu bwana. Atuimbie nini? Allahumma swali, tuimbie Allahumma swali. Twende basi.
Allahumma salli.
Allah.
Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa salli. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa salli. Fi ummi salli ala Muhammad. Annabi salli. Fi hubbi salli ala
Sasa hii keki ingeliwa kwa utaratibu, ila mkitaka hivyo sikia, subiri hapo. Sikia hivi, kata keki, ishike, shike, shike. Haya, ongea, ongea.
Keki nakatwa hiyo. Unaiona? Tam tam.
Wewe ishikie hii.
Swiratwa live.
Embo, embo, embo.
Keki imekatwa hiyo.
Usikate mapande makubwa. Wewe boya si umepata?
Usikate mapande makubwa.
Sawa. Sikia.
Sahani hamna.
Sahani hamna. Hapa anipata anasema sio? Huyu nani? Haya.
Jamaa roho liko mbele mbele.
Ukiona bonge la babu la mirefu kibao linang'ang'ania keki.
Sallu ala nabi.
Chote kwa kisu ehe.
Sallallahu alaihi.
Swiratwa Day, Swiratwa Day.
Mkatukana.
Vipande vidogo vidogo.
Haya.
Haya makubwa.
James unamuona alivyokaa.